Kongole za dhati sana kwa wale wote ambao mnaendelea kusubscribe kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza na kugusa alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii. Moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi amini ninachokuambia kwamba wewe utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi wetu rasmi kabisa. Nikufahamishe lakini pia nikukumbushe, usiku wa kuamkia jana pale Mlimani City jijini Dar es Salaam palikuwa na zoezi zima ambalo liliusimamisha mji na Tanzania nzima kwa siku moja tu. Harmonize, Harmonenga, Konde Boy, Jeshi, whatever tu vile ambavyo wewe utakuwa unapenda kumuita au ukimuita Tembo pia unakuwa haujakosea. Product kutokea pale WCB, lakini hivi sasa ni mmiliki kabisa wa Konde Music Worldwide. Nikufahamishe kile ambacho kilikuwa kinaendelea usiku wa kuamkia hii leo pale Mlimani City ambako Harmonize alikuwa anazindua kama siku release album yake rasmi kabisa. Album ambayo ndani yake pako na nyimbo nyingi sana. Album ambayo ilipata bahati ya kuzinduliwa na watu tofauti tofauti, watu maarufu wakiwepo wanasiasa wakongwe, lakini pia tulibahatika kumuona Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye alikuwepo. Waziri pia mwenye dhamana ya habari, sanaa, michezo na utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe pia alikuwepo, lakini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson naye alikuwepo, lakini pia watu wengine maarufu, wanamuziki na watu wengine ambao wako na umaarufu wao, lakini pia watu wengine maarufu kutokea East Africa, mtu kama mzazi Tuva William, radio presenter kutokea pale nchini Kenya, na wengineo wengi ambao walipata bahati ya kuwa sehemu ya kuitengeneza historia ya kuzindua albamu mpya kabisa ya mwanamuziki Harmonize inayoitwa Afro East, ambayo ndani yake pako na jumla ya nyimbo 18. Sasa story ikabadilika baada ya Harmonize kufanya event yake na watu wakasherehekea. Sasa zile story ambazo zilikuwepo baina ya Harmonize na record label yake ya kitambo, record label yake ambayo imemfanya kuwa Harmonize, na hapa naizungumzia WCB, kwamba ni kama hawako sawa hivi na Diamond Platnumz. Sasa mapema hii leo Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram page yake alichukua muda wake na kuposti cover ya album ya Harmonize inayoitwa Afro East ambayo iko na jumla ya nyimbo 18. Lakini Diamond Platnumz chini kwenye caption yake akaandika maneno yanayosomeka hivi: make sure you download, stream and share brand new album from akamtag Harmonize_TZ, alafu aka hashtag Afro East available on all digital platforms now, alafu akaweka emoji ya dunia kumaanisha kweli hii ni Konde Music Worldwide, aka hashtag Konde Boy, alafu aka hashtag Konde Gang. Diamond Platnumz katumia muda wake kuposti cover hii ambayo imeleta utata pia kwa mashabiki na kumdisi, lakini pia wako ambao walimpongeza, lakini pia wako ambao walionyesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na ukomavu mkubwa sana hasa kwenye career ya muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Professor JTZ yeye aliposti na kuandika ya kikubwa sana hii Nasib big up, alafu vi emoji vya shangwe. Official Shetta pia aliweka vi emoji fulani hivi vya kuonesha kwamba ameguswa pia na posti ambayo Diamond Platnumz aliposti kwenye Instagram page yake. Lakini pia wako mashabiki mbalimbali ambao wamefurahishwa na kitendo hiki ambacho Diamond amekifanya, lakini pia wako ambao hawakufurahishwa. Sasa Fred TZ_Don yaliandika kitu kizuri sana, imempendeza Mungu, alafu emoji ya fumbato la mikono pamoja na makofi. Luka Vatonde ye kwenye comment section ali hashtag Diamond Platnumz, hii ndiyo furaha yangu, tupende tulichonacho kwa maana ya kufikisha kileleni muziki wetu, saluti mabraza, ndicho ambacho alikiandika. Shabani Khaldi Kapui ye pia aliandika kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Diamond Platnumz ameposti na akaandika imebidi tu maana hali ya hewa Konde Boy, akamtag Harmonize_TZ kaishaichafua, sio Insta wala YouTube, kote anasikika yeye, postini tena a boy from Tandale, maana juzi juzi tu aliposti show yake ya Burundi na nyinyi mkaposti yenu huko huko Burundi, ila da mwaka huu tumejua janja janja nani. Royutwa yaliandika ni kijana wako huyu bado anakuhitaji Faza, usichoke kumshika mkono pale unapohisi anahitaji support yako, alafu emoji ya makofi, push asogee, wewe tu pekee unayejua ulikomtoa. Nimeipenda hii, Mwenyezi Mungu akufungulie zaidi kuweza kuona mbele. R Salum 45 yaliandika nice, hayo ndo maisha ambayo watu wanatakiwa kuishi. Sema pamoja na kukusaidia kwenye mafanikio, salama ndo anakugombanisha na kukufanya uonekane selfish.
Ila moyo wako safi kabisa. Hizo ndizo comment ambazo raia walidondosha kwenye bandiko ambalo Diamond Platnumz aliposti na kuposti cover ya albamu mpya ya Harmonize inayoitwa Afro East. So unaweza ukaona pia maoni yako ni yapi katika hili ambalo Diamond amelifanya. Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Ni kuombe tu pia kama bado haujasubscribe, hakikisha unagusa alama nyekundu ambayo iko chini ya video yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi wa online TV yetu.